Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa manane ni usiku wa baraka. Na mara mingi tunapozungumza kuhusu usiku wa manane, watu wengi sana ile kitu kinakuaga ndani yao ni uoga. Maana wanaogopaga sana hii maneno ambao ni ya usiku. Usiku imegawanyishwa mara tatu ama mara nne. Kwa sababu tuko na jioni na tuko na usiku ambao ni huo wa manane na tuko na macheo ama asubuhi, wakati ambao jua inapokaribisha mchana. Sasa wakati wa usiku kuna mambo mengi sana huwa yanafanyika. Na wakati wa usiku pia Mungu alikuwa ameweka usiku, papasi yake sana ya usiku ilikuwa ni kupumzika. Maana mwanadamu sio kama mashini, mwili wake unahitaji kupumzika. Basi usiku ikawa inatumika sasa, maana giza ile inakuaga usiku inachocheaga watu kuona kama hawaonekani. Na mtu akifikiria kwamba haonekani, akiangalia pale aone ni giza upande hii na ni giza upande huu, anataka kufanya mambo ya giza. Kwa hivyo usiku shetani akauchukua nafasi kubwa sana, akachukua nafasi kubwa sana kuutumia usiku kufanya mambo yake. Lakini kuna uzuri wa usiku, na sio 24 economy ile ambao nchi yetu tunatafuta kufanya. Lakini kuna uzuri wa usiku katika ulimwengu wa kiroho. Na haya ndiyo mambo ambayo ningetaka kukufundisha uweze kuelewa ya kwamba kuna mambo ambayo ni saba yalifanyika wakati wa usiku wa manane. Jambo la kwanza, Israeli walishikwa wakapelekwa Misri, wakakaa kule miaka zaidi ya 400, 400 years in exile. Mababu, watoto wakakaa mpaka wengine wakafikiria ni kwao. Mungu akamchagua Musa akiwa pale pale tu Misri. Vita ya Musa na Farao ilikuwa kubwa, kwa sababu Musa, jambo la kwanza, ametumwa. Hawa watu mioyo yao na maombi yao ilikuwa tutatoka siku gani katika nchi hii ya utumwa. Mimi nataka nikuambie jambo la kwanza. Wamisri waliona miujiza mingi sana, lakini muujiza mmoja tu ndio ulibadilisha system yote na kuleta ukombozi na freedom katika wale watu wa Mungu ambao Mungu anawapenda. Ukisoma kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 29, Kutoka 12 mstari wa 29, mahali hapa ndio utapata ujumbe kamili. Mahali hapa ndio utapata ya kwamba kuona ukombozi wa wale watumishi wa Mungu wakikombolewa na maisha yao ikiponywa tena. Maana maandiko inasema hivi, nisikilize kwa makini sana. Ilipofika usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika Misri, kuanzia mzaliwa wa kwanza wa Farao, mrithi wa kiti cha ufalme, hadi mzaliwa wa kwanza wa mfungwa aliyekuwa gerezani, na wazaliwa wa kwanza wa mifugo yote pia. Farao na maafisa wake wote na Wamisri wote wakaamuka usiku, na kulikuwa na kilio kikubwa katika nchi ya Misri, kwa kuwa haikuwepo nyumba ambayo hakufa mtu. Bwana amewapiga na vipigo vya inzi, wamepigwa na giza, maji yao imefanywa kuwa damu, wamepigwa, mashamba yao imepigwa. Lakini sasa Mungu akajua ya kwamba okay, hata usiku ni yangu, nitaitumia hiyo usiku. Usiku wa manane, nyumba ya wateule wa Israeli ikawekwa rangi nyekundu, ya kwamba malaika wa kifo akija asiguze. Lakini nyumba ya wazaliwa, nyumba ya Farao na wazaliwa wao wa kwanza haikuwekwa alama. Na maandiko inasema ya kwamba malaika wa kifo alipokuja alienda akiua kila nyumba, mtoto, hata kama baba hayuko ako gerezani, mtoto wake anauawa. Mifugo yote ya kwanza ikauawa. Sasa hapa Farao ndio akaona ya kwamba usiku wa leo ni usiku wa kisirani, lakini upande mwingine ni usiku wa ushindi. Jambo la kwanza nataka uelewe, usiingizwe uoga wakati wa usiku. Usiku Mungu hutembea na Mungu hupigana na maadui zetu wale wamekuwa sugu. Maadui sugu ni kama hawa.
Hawataki kuachilia ukweli, hawataki kuachilia watu wa Mungu. Sasa maandiko inasema ya kwamba Mungu anapigana na wao. Na maandiko inasema ya kwamba ni kweli Mungu huwa anatembea. Ukiteremka hapo nyuma kidogo, Kutoka 11 mstari wa 4. Kutoka 11 mstari wa 4, maandiko inasema hivi: kwa hiyo Mose akasema, hili ndilo Bwana asemalo, panapo usiku wa manane mimi nitapita katika nchi yote ya Misri. Wewe umefikiria kwamba kila saa usiku ni shetani huwa anatawala? Wewe unafikiria kila saa wezi ndio peke yao wanatawala usiku? Wewe unafikiria kila siku wachawi ndio wanatawalaga usiku? Wewe unafikiria kila siku vituko na uoga ndio zinatawalaga usiku? Leo ninakufunulia hiyo maandiko, kitabu cha Kutoka 11 mstari wa 4. Mungu akasema, leo ninatoka niende nikatembee nchi ya Misri, watajua hawajui. Usiku wako ukubali na uheshimu. Usiku wako utakase na ukubali ya kwamba huo usiku Mungu anautawala. Hakuna inzi itakukaribia, hakuna ndoto itakuja, hakuna mawazo mabaya yatakuja. Kwa sababu gani? Kunaye Mungu anayetawala usiku. Usiku sio ya shetani. Hata hii giza sio ya shetani. Shetani ni advantage anachukua, anatumia hizo vitu ndio sasa aweze kutimiza mambo yake. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba jambo la pili, Mungu hutembea wakati wa usiku, na sana sana usiku wa manane. Usiku wako wa manane unautumia namna gani? Kila saa unavuruta blanketi ukiwa unatetemekea ndani ya blanketi, maana kwa jirani kunapigwa nduru. Anza kuutumia usiku wako kama mtakatifu, kama mtu ambao amefaulu vita. Anza kumuita Bwana na kupiga maadui zako wakati wa usiku wa manane. Achilia mashambulizi saa hiyo, wakiamuka wakute habari mbaya ya kwamba umewapiga, umewamaliza. Wachawi wanaamka hiyo masaa ambao watu wanajisahau. Lakini ninataka ubariki usiku wako na uone ya kwamba usiku ni sehemu ya Mungu. Hata juzi ninasoma maandiko, mimi pia nimepata ufunuo. Kuna wale wanawake watano walikuwa wamekaribishwa na wale wengine walikuwa watano werevu na watano wajinga, ama ni kumi kumi. Maandiko inasema vizuri ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Matthew chapter 25 utakuta hiyo habari mahali pale. Yule bibi na bwana harusi, kwa ile harusi maandiko inasema bwana harusi alikuja usiku wa manane. Wale ambao walikuwa na mafuta walifaulu, wale ambao hawakuwa na mafuta hawakufaulu. Usiku wa manane. Saa zingine sisi Wakristo tunafikiria ya kwamba Yesu atarudi tu mchana saa 8 ama saa 7, saa zile tunakula lunch. Mimi ninakuambia ukweli, usishangae sana hata siku ile Yesu Kristo atarudi, atarudi hiyo hiyo tu masaa. Maana usiku ni wake na mchana ni wake. Lakini ni vizuri kila saa ukaage tayari moyoni mwako kusema ya kwamba Yesu ile masaa atakaorudi nitakuwa tayari. Ukisoma hiyo kitabu cha Matthew, maana ni vizuri kuangalia maandiko, maana watu wengi ndio wananisikiliza na wengine labda hawana Biblia mahali walipo. Ningependa nisome mstari wa 6. Matthew chapter 25 verse 6. Mfano wa wale wanawali 10, verse 6. Usiku wa manane pakawa na kelele, tazameni huyu hapa bwana harusi, tokeni nje mumlaki. Kuna habari njema usiku wa manane. Hii ndiyo jambo la tatu. Kuna habari njema itakukujia usiku wa manane. Kuna watu wataraki baraka zao usiku wa manane. Kuna mambo mazuri, kuna furaha nzuri, kuna amani nzuri, kuna kupumzika. Umegoja sana kutoka jioni saa 1 na sasa usiku wa manane kabla asubuhi ifike, ndio huyu Mungu anajitokeza. Usiku wako leo ninakuombea kila siku uwe ni usiku wa baraka. Usiku wako ninakuombea kila siku uwe ni usiku wa habari nzuri. Usiku wako ninakuombea kila siku uwe ni usiku wa ushindi.
Vita ya zaidi ya miaka 400 ilimalizwa na usiku moja. Hii kundi ambao walikuwa wanamsubiri bwana harusi ilimalizwa masaa ya saa 8. Amkaga uombe hiyo masaa. Kuna miujiza inafanyika hayo masaa. Kuna neema inakuwa hiyo masaa. Kuna milango inakuwa imefunguka hiyo masaa. Amuka hiyo masaa, muite Jehova. Mwambie Mungu wa neema nyingi, nipe nguvu za kuona mchana ya kesho. Nipe kibali ya kutembea katika biashara zangu, nikaone ushindi wangu wakati wa mchana, lakini usiku ushatengeneza anga zako zote. Ni vizuri kujua ya kwamba Mungu anaotumia mchana bado ni Mungu anaotumia usiku. Siku hizi watu hawaendi kesha, wako na masababu mingi sana, lakini wanasafiri usiku. Kesha haendi, lakini usiku ataenda kwao Busia, ataenda kwao Kitui, ataenda hata safari zingine, wataenda ile Kamweleo Kiadhi, wataenda kila hiyo masaa ya usiku, watafanya shughuli zao. Lakini Yesu akasema, kesheni mkiomba, maana hamjui saa wala dakika mwana wa Adamu atakapokuja. Ninakuomba leo katika jina la Yesu. Marko 13 mstari wa 35. Maandiko ikasema ya kwamba kesheni, hamjui mwenye nyumba atakuja saa ngapi. Hii nyumba ambayo inaitwa dunia ni nyumba tumepewa free, lakini hatujui mwenye nyumba atakuja saa ngapi. Tuko na nyumba ingine inatugoja kule kwa Baba, na hiyo nyumba itaingiwa na wale ambao wamefaulu na wameshinda vita. Kaeni mkiwa very alert. Mkristo mzuri ni yeye ambaye anakuaga akisikiliza ni nini kinaendelea ulimwenguni, rohoni mwake ni nini kinaendelea. Watu wale wanatakiwa na mapepo mara mingi they don't listen to the souls. Souls zao ziko aje? Wanaachiliaga tu namna hii. Lakini hii kuambiwa kesheni mkiomba, maana hamjui mwenye nyumba atakuja saa ngapi. Hivyo ni kusema ya kwamba hawezi kuwa unangoja mwenye nyumba kama umelala. Ni lazima usikie, oh, ndio hiyo miguu yake, ndio hiyo sasa anakuja. Ni lazima umsikilize vizuri, mwenye nyumba ataingia saa ngapi? Akiingia nimfungulie. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu ako pale mlangoni, he is knocking at the door. Ni nani atakayemfungulia? Kanisa leo mpende maombi ya usiku. Sio kila saa unaoteshwa na ndoto za kimapepo. Unaoteshwa ukiwa shuleni na sasa wewe ni mama uko na watoto watano. Unaoteshwa sijui ya kwamba uko msituni na wewe uko na nyumba ya mawe. Unaoteshwa ukiwa ndani ya mashimo. Wewe mwenyewe ile shimo ile kubwa sana umewahi ingia sijui ni gani. Nafsi yako inaibiwa, lakini hauwezi hata amka kusema ya kwamba enough is enough, hii vita ni lazima nifanye. Leo ninakuamrisha kwa jina la Yesu. Utakase usiku wako, ubariki usiku wako, ukubali usiku wako, na umwambie Mungu akulinde usiku wako, na umwambie akupatie ushindi wa usiku kama vile aliwapatia Waisraeli na kama vile alifanya furaha ya ile nyumba ya wanawali 10. Na jambo lingine ambalo ninataka kukuelezea leo, wakati wa usiku wa manane kuna jambo la tatu ambalo huwa linafanyika. Usiku wa manane hufanya dunia itetemeke. Hii dunia ambayo unaiona leo. Usiku wa manane hufanya milango ifunguke. Kuna milango ambao haiwezi funguka mchana. Kuna milango ambao hata ukijaribu kuzibomoa haziwezi bomoka, ni lazima ifunguke wakati wa usiku. Hiyo ni jambo la nne. Jambo la tano, vifungo hulegea wakati wa usiku wa manane. Vifungo, watu wale ambao wamefungwa sana, wamefungwa na pombe, wamefungwa na anasa, wamefungwa na spirits of seductions, wamefungwa na spirits of lust, wamefungwa na vifungo ambavyo havieleweki, wamepewa chronic diseases. Usiku wa manane, mtu anapoamka kuomba, vifungo huwa vinalegea. Jambo la sita, usiku wa manane, wale watu ambao wamekulinda, maadui zako, wakati unapoinua mikono yako usiku wa manane, maadui zako huwa wanatoroka. Hawezi kaa, hawezi subiri, hawezi goja goja, kwa sababu kuna kuwaga na neema ya maombi ya usiku wa manane.
Ninataka Mungu akupatie ushindi na ninataka ufaulu katika maombi zako zote. Ninataka upende Mungu sana mchana na umpende Mungu sana usiku. Ile tabia ambayo haufanyage mchana usifanye usiku. Ninapenda sana uheshimu usiku. Uone ya kwamba hii pia ni baraka Mungu. Vile huwa unashukuru kwa sababu ya mchana, pia huwa unashukuru kwa sababu ya usiku. Wakristo sisi wale watu ambao tuko ndani ya nuru, wakati wa usiku kuna taa tunawakishiwa. Kwa hivyo hatuko ndani ya giza. Wakati wa mchana kuna taa tunawakishiwa. Vile uliona katika safari ya Waisraeli wakitoka. Maandiko inasema ya kwamba wakati wa usiku Mungu aliwaongoza kwa wingu la moto. So kwao hakukuwa na usiku. Na ujue ukiwa unaongozwa na wingu la moto, hapo chini yako kuna joto mzuri sana. Wao hawakuhitaji nyumba miaka 40. Usiku wao hawakuhitaji blanketi kwa sababu kulikuwa na neema ya usiku. Mchana waliongozwa na wingu jeupe. Mungu wetu ni Mungu anaotawala vyote. Sikiliza ndio unielewe vizuri. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25. Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari wa 25. Sikiliza na unielewe. Ilipokaribia usiku wa manane, nielewe vizuri. Ilipokaribia usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Nao wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko kubwa usiku wa manane. The power of prayers at midnight. Pray during midnight, mid hours. Pray during that hour. Wanaume wako gerezani wanaachilia tu. Rekarabashakatakaka. Bwana, ninaachilia neema, naachilia kufunguliwa, naachilia nguvu mpya usiku wa manane. Usiku wa manane, omba ukiwa anywhere. Unaweza toka kwa nyumba yako uende ukalia kakiti, uanze kuomba. Unaweza toka kwa nyumba yako uende ukae kwa sofa set, uanze kuomba. Unaweza amka uanze kutembea kwa compound yako kwa ujasiri, ukisema ya kwamba leo chochote kile kimeshika ardhi yangu, ninatupa mtetemeko, ninaachilia mtetemeko katika jina la Yesu. Usiku wa manane, maandiko inasema ya kwamba ardhi ikatetemeka ama dunia ikatetemeka, na hao watu walikuwa wakimsifu Mungu, hata misingi ya gereza ikatikisika. Prayers of the righteous, maombi ya usiku wa manane inatingiza mambo yale ambayo yame stand still for a very long time, mambo yale ambayo yamekuwa nguzo yanatikiswa with the power of prayer. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa 26, mara milango ya gereza ikafunguka na ile minyororo iliyowafunga kila moja ikafunguka. Hii mambo haingefanyika mchana, ilifanyika usiku wa manane. Watu wanaachiliwa usiku wa manane, my friend. Watoto wako kama wamefungwa, anza hii safari ya vita ya usiku wa manane kusema ya kwamba wachiliwe hata kama mumelala. Roho zenu ziachiliwe, pesa zenu ziachiliwe, kibali yenu iachiliwe, maisha mema iachiliwe katika jina la Yesu. Kuna minyororo inapotea tu. Hizi chains they just disappear during these prayers ambazo ni za huo wakati. Na maandiko inaendelea kusema hivi, sikiliza. Yule mkuu wa gereza alipoamka na kuona milango ya gereza iko wazi, akachomoa upanga wake akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wote wametoroka. Hakuna kitu hatari kama kufunga the wrong person. Wewe haufai kuwa ni mfungwa wa shetani. Ninataka usababishe hasara. Wewe haufai kuwa mfungwa wa shetani. Unafaa kuwa huru na ufurahie uhuru wako. Unafaa uishi maisha ya uwazi mbele za Mungu. Wacha huyu hawa wale watu ambao wamewekwa wakulinde ama wale ambao walikufunga wachomoe hizo upanga wajimalize.
Waseme ya kwamba huyu atatuletea kisirani, huyu ni wa kufunguliwa, huyu ni wa kuachiliwa, huyu wacheni aende, huyu mwachilieni aende kabisa. Nakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, Bwana akupatie neema. Bwana akupatie nguvu za maombi ya wakati wa usiku. Vitu zako zile ambazo zimefungwa, watoto wako ambao wamefungwa, ndugu yako ambao wamefungwa, vitu vile vyote vyako ambao vimefungwa angani, zingine zimefungwa katika mwili, zingine zimefungwa kuzimuni, zingine zimefungwa sehemu tofauti tofauti. Ninakuombea neema. Ukiomba hii maombi, ukianza safari ya hii maombi, vitu zako zianze kuachiliwa. Yesu akuongoze na akupende. Wewe tembea tu na moto. Tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu, tumepewa uwezo. Tumia hizo kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Yesu akuongoze na akupende siku zote za maisha yako. Utumie usiku wako kama kitu cha thamana. God bless you.